Sikudhani nitakuja nitaishi nikamwona rais mwanamke Tanzania, sikuwahi kufikiri. Kina mama oye! Kwa hiyo nawashukuru akina mama wa Singida, manake nimeondokana na wasiwasi kabisa. Najua mmemwelewa mama, najua mnampenda mama, najua mnataka tumpe haki yake mama, kwa sababu mengi nyie wote wa Singida mnayajua. Mimi nataka kuambia kwa kifupi kwamba mama yetu Mheshimiwa Rais Dr. Samia ni mwanamke wa pekee kabisa. Tunachofurahi kwenu nyinyi ni kwamba mnasema tumemwelewa, na kweli mmeelewe. Hata hili swali la nishati, kina mama tunaungua, tunakufa moshi, tunakohoa kwa sababu ya moshi. Leo ameleta kitu kinaonekana kigumu, kwa sababu maisha yote tumeamkia kwenye kuni na mikaa, lakini ni kitu ambacho tunaokoa maisha yetu, na dunia nzima imelibeba hili sasa. Kwa hiyo mama yetu sio utani, mama amekuwa ni msimamo, mwenye msimamo wa nchi nzima. Kwa hiyo mama zangu, swala hili la kupambana na mazingira, tulikuwa tunakata miti katika sensa, tumeonyesha maeneo yaliyokuwa na misitu, sasa hakuna kitu, na tukienda hivyo tunakufa wenyewe. Kwa hiyo nakuta tena mama amehimiza kuleta maji kutoka Lake Victoria. Nafikiri nyie kusi mtapata sijui maji kutoka Victoria, kwani ni kitu kidogo hicho? Yote ni kutujali sisi kina mama oye!
Mpaka leo tangia Mei Mosi imeisha, kuku hawajashuka. Mama, mayai hayapo mjini. Kwa hiyo tunamshukuru sana Dr. Samia, amekuja ameufungua mkoa wetu, lakini tumeanza kupokea wawekezaji mbalimbali wanaokuja kuwekeza Singida. Walikuwa wanafikiria Singida ni ndogo, wanafikiria Singida ni ile ile ya zamani. Singida tumepindua meza, Singida ni kubwa, Singida inasonga mbele. Uwezo wetu wa kupokea wageni wameuona, uwezo wetu wa kuandaa shughuli wameuona, na tulimuomba Mheshimiwa Rais, yoyote shughuli itakayopangwa ya kitaifa ikimpendeza, sisi wanawe tuko tayari. Uongo kweli? Lakini leo wameamua wanawake hawa tuje na nishati safi ya kupikia. Hili ni jambo la msingi. Kinara wetu ni Mheshimiwa Rais, na ni kinara sio wa Tanzania, ni kinara wa Afrika nzima. Tukasema na sisi hatutaki kumwangusha. Tumeandaa program mbalimbali ya kuhakikisha tunawafikia kina mama kwa majiko au nishati safi ya kupikia. Lakini wakati sisi tunajipanga, taasisi zetu zote zimeshaanza kutumia nishati safi ya kupikia. Lakini wakina mama hawa mmoja mmoja walishaanza kununua mitungi ya gesi na majiko ya umeme. Lakini Dr. Samia akasema haitoshi, ametuletea majiko haya mama yaliyokamilika 30,111 ndani ya mkoa wa Singida, na majiko haya ni ya ruzuku. Kina mama hawa wanapata haya majiko kutoka 48,000 mpaka 20,800. Nani kama Dr. Samia? Kwa hiyo sasa hivi huyu mdau aliyepewa kazi ya kusambaza majiko yuko kwenye halmashauri zote anagawa, lakini tulipenda leo tutoe 500 mbele yako ili ujue kazi ya Singida ya nishati safi inaendelea. Kina mama oye! Kina mama safi!
Kwa nini tunasema asante? Singida imebadilika kupitia kongamano lile. Kina mama walifanya biashara mpaka vijijini. Mpaka sasa ukienda mayai hamna. Au nasema uongo? Ukitafuta mayai kule, ina maana watu waliokuja Singida waliondoka na biashara hiyo. Sasa hivi wanatuma watu tu, mayai yanaenda. Kwa hiyo kwa hilo tu kwamba wanawake walifanya biashara. Nikisema mayai ina maana na mambo mengine mengi, mahali pa kulala, watu ambao walikuwa na nyumba ambayo ya kulala imekaakaa, yani ameiachaacha, walikarabati. Ina maana kuna mabadiliko makubwa yalifanyika katika mkoa wetu wa Singida. Lakini bado Mama Dendego akatujengea Bombardier pale. Alikuwa na shida pale Mama Dendego. Kwa kweli tunasema yale yalileta mabadiliko makubwa katika mkoa wetu wa Singida. Ndio maana tunasema tumpongeze mama na kumshukuru.
CCM oye! Kwa habari ya uchaguzi, kwani si kwa dahana tumemaliza? Si yuko mioyoni mwetu? Hebu kila mtu ashike aseme Mama Samia yuko moyoni kwangu. Unaweza ukaudhulumu moyo. Moyo huwezi kuudhulumu, si ndio? Sisi tusubiri mwezi wa 10 ili tumpigie kura kwa wingi Mama Samia.
Mheshimiwa mgeni rasmi, wanawake hawa wameguswa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa mambo mengi sana. Sitaweza kuyaorodhesha yote, lakini kwa kuwa tuna risala itaeleza hayo mambo. Kikubwa akasema wako akina mama waliokufa kwa kuambiwa wachawi wakauawa kwa sababu ya kupika chakula kwa kuni. Leo hii Mama Samia katuletea nishati safi. Mama huyu tumlipe nini? Akina mama hawa akasema tulikuwa tunafuata maji mamaili kwa mamaili, kwa basikeli, kwa mikokoteni, kwa kubeba ndoo kichwani. Leo hii maji mpaka mlangoni. Huyu mama tumlipe nini? Akina mama hawa walikuwa wanajifungulia njiani, leo hospitali mpaka kwenye vijiji. Wakina mama wakasema Mama Samia tumlipe nini? Akina mama hawa wakagongwa zaidi pale walipoona Mama Samia akaleta Mei Mosi Singida. Wakasema jamani, tumeuza namna hii wajasiriamali, tumepata maokoto, jamani fanyeni basi kongamano tumshukuru huyu mama. Ndio maana akina mama hawa wapo. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba umpelekee salamu Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba Singida aondoe mashaka. Akina mama hawa wote wamemuelewa.
Wana Singida tunategemea nishati ya kuni na mkaa katika kupikia, lakini ilipokuja hii nishati safi, wakina mama hata mikono huwezi kukuta mikono imechanika chanika kwa kushika mikaa, hatuna masinzi, tunapika tuko smart. Hata sufuria zetu huwezi kutukuta tunasugua sufuria na michanga na stili waya. Tunatumia nishati safi, hata sufuria haichafuki. Lakini sio hivyo tu, hii nishati safi ni salama pia hata kwa afya zetu tunapokuwa tunatumia. Unapokuwa unapuliza moto wa kuni, kwanza macho mekundu, ukipita huko yule bibi mchawi, kumbe hamna cha uchawi wala nini, kwa ajili ya shida ya moshi ile inaathiri macho. Lakini sio hivyo tu, hata na matibio, akina mama wengi wapata shida za vifua kwa ajili ya matumizi ya hiyo nishati ya kuni.
Kwa hiyo ombi lenu kwa serikali sasa hivi ni nini?
Ombi langu kwa serikali, gharama za kujaza sasa hiyo mitungi ya gesi ikiwezekana zishuke, ili wanawake wengi tuweze kumudu hiyo gharama ya kujaza. Maana yawezekana ikiendelea kubakia kuwa bei juu, tutaishia kuwa na mitungi alafu tutaiweka tu nyumbani kama urembo, lakini bei zikiwa za kuridhisha katika kujaza itakuwa msaada mkubwa sana kwa wanawake.
Kwa majina naitwa Dr. Miki Ulaya, ni daktari wa binadamu lakini pia ni mjasiriamali. Leo tuko hapa kwenye sherehe ya kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kutuletea nishati safi. Tunafurahia, tunapata gesi. Kwa kweli nishati safi ndio mkombozi wa maisha. Kwa sisi wafanyakazi imetukomboa hata kwenye ndoa zetu. Unaporudi kazini unapika haraka na mume wako anawahi kula chakula kwa wakati, ukilinganisha na huko zamani kabla ya kupata matumizi ya nishati safi tulikuwa tunapika kwa kuchelewa. Kwa kweli tunampongeza sana Mheshimiwa Rais akisaidiwa na mkuu wetu mahiri Mheshimiwa Dr. Halima Dendego.